No, sijui kama tuko poa, tuko fiti. Because the best part of all these things is that most of us are young, but nataka tutoke na something good to our friends, to our brothers, VOP, his men, gani ingine, Bliss, kuna ingine nimeacha. There are three, eh? Then kulikuwa na pianist wetu, mswa keyboard, guitarist na the lead. We want to live out from here with something, something so good. Ningependa Iza. Nataka Iza kuja tupatie one of his best verse. Utuexplainie tu something that can encourage us. Iza kuja. Now you see the best part of it is that Iza hajaisimama hapa. So kuja. So it is the best way for us to have a good sundowner. Now, venye Chucks alisema, it is the beginning of beautiful Sabbaths. We can agree that every Sabbath, maybe kina VOP wakuwa wanakuja wanatupatia wimbo. Eriko, majioni tukimaliza, we can be doing this. It is beautiful. Every day is, we can make every day to be music. So Iza, your best verse, then give us an encouragement. Then Iza kimaliza, hiyo kwaya uanze na hiyo, hebu fanya ile introduction tu. By the time amalize hivyo, mkwe hapa. Sawa? Haya, Iza.
Thank you so much. An encouragement to all of us. Najua nataka kuimba and my voice is not the best. So napeana word in a minute. My best verse is John 3:16. I know tulizaliwa tukisema hii. But all along when we were children, we used to say this verse. And if you look at it, it goes also to the commandments of God, which is love. So it speaks to us and tells us that for God so loved the world that he gave his only begotten son. Hata tukiachia hapo, we know that God gives us an assurance that in everything that we are passing through or in every great success that we have, we need to know that God is love and God loves us in every situation that we are in. So this is like an assurance to me. So when I'm having trouble, I get assured by the fact that I know that for God so loved the world, he gave his only begotten son. And just as a reflection, I try to imagine, as a person, will I be able to even sacrifice my younger son kwa sababu ya mtu, or even myself because of someone else? But it shows a very great sense of love for someone to sacrifice his son for us. So I think that's my best verse. Now, I think that's it. On the part of encouragement, just to encourage all of us, of late I've been reflecting a bit on how life is. And I noticed how at times life becomes very harsh or cruel to a lot of people in terms of financial, emotional. So kama sahi Sabato we are detoxing. But utapata ukipatana na mtu Monday, it's a week of terror. So just as an encouragement to all of us, even in our lowest moments, like I can count 2025, 2026 as one of my lowest years. But I've noticed something. Even in your lowest years, just have a reminder that God is always there for you. And I was given an encouragement. I didn't cram the verse, but it was Lamentation something. No, it was Lamentations. When we were in an accident, two people came and read Lamentations after. Now, it sounded like a coincidence, but I thought probably it's a verse I need to reflect on daily. Lamentations, I will have the verse, I think 3 or something, but it speaks, Lamentation is like an encouragement to us that in your deep times of trouble, always remember that God is there. So just as encouragement, whatever you're passing through, in times of fear, in terms of deep problems, always remember that God is with you. Amen? Thank you so much.
Asante. Tunasemaje? By the way, it's such that we should be exchanging. It's such that we should be exchanging as young people. And it's of such encouragement that we should also be encouraging ourselves as individuals. So, Izame mentioned kitu moja poa sana. At your lowest times, always remember that God is there. At your time that you think that you have also excelled, put God there. At the time that you need expectations from somebody else, before that somebody else becomes that person, put God there. So God comes in God and surpass everything, everything, everything and anything of expectation.
Thank you so much, Isaiah, and may God bless you. So kwa ile kwaya nataka tufanye wimbo ya mwisho, mbili za mwisho. Mbili za mwisho, mko sawa? Mbili za mwisho, eh? Sawa. Tano tena za mwisho, eh? Tunasema 5 best. Tano tena. Eh? Sawa. Eh? Two term. So basi tena two term.
Tangu nimjue Yesu na kumkaribisha moyoni mwangu, yaliyopita yamepita, na kuvaa utu upya ndani yangu. Sijitaabishi tena, ya kale hayana nafasi kwangu. Nimejipa utu upya, nimekuwa kiumbe ndani ya Yesu. Tangu nimjue Yesu na kumkaribisha moyoni mwangu, yaliyopita yamepita, na kuvaa utu upya ndani yangu. Sijitaabishi tena, ya kale hayana nafasi kwangu. Nimevikwa utu upya, nimekuwa kiumbe ndani ya Yesu. Utu wangu wa zamani umevikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu ndani yangu. Nakimbilia wokovu, na sasa yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Utu wangu wa zamani umevikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu ndani yangu. Nakimbilia wokovu, na sasa yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Maisha ndani ya Yesu ni raha isiyokuwa kifani. Magumu hurahisishwa, yatoweka kwa jinsi usivyojua. Mambo yote ya zamani hayakumbukwi tena maishani. Mpe Yesu moyo wako, utaona yote yanawezekana. Maisha ndani ya Yesu ni raha isiyokuwa kifani. Magumu hurahisishwa, yatoweka kwa jinsi usivyojua. Mambo yote ya zamani hayakumbukwi tena maishani. Mpe Yesu moyo wako, utaona yote yanawezekana. Utu wako wa zamani umevikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu ndani yangu. Nakimbilia wokovu, na sasa yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Utu wangu wa zamani Umevikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu ndani yangu leo, nakimbilia wokovu, na sasa yalopita yamepita. Dunia kwaheri, yalopita yamepita. Wa zamani umevikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu ndani yangu leo, nakimbilia wokovu, kwa sasa yalopita yamepita. Dunia kwaheri, yalopita yamepita. Yalopita yamepita. Dunia kwaheri, yalopita yamepita. Dunia kwaheri, yalopita yamepita. Tutaimba wimbo wa sifa tukimsifu Mungu wetu, lakini bado tutaimba wa Mwana-Kondoo tukimsifu Mkombozi tukiwa naye. Tutaimba wimbo wa sifa tukimsifu Mungu wetu, lakini bado tutaimba wa Mwana-Kondoo tukimsifu Mkombozi tukiwa naye. Tutapiga tarumbeta, tutapiga na vinubi, tutapiga zeze na kuimba wimbo mpya. Haleluya, tulia moyo wangu, tulia katika Bwana, tulia moyo wangu mbinguni pa Yesu.
Tutapiga
Tutaimba na vinubi, tutapiga zeze na kuimba wimbo mpya. Haleluya, tulia moyo wangu, tulia katika Bwana, tulia moyo wangu mbinguni pa Yesu. Kinyonge hakitaingia kuimba wimbo ule mpya. Utengeneze mambo yako, una nafasi. Mapambazuko ni karibu, mfalme aja. Utengeneze mambo yako, una nafasi. Mapambazuko ni karibu, mfalme aja. Kinyonge tarumbeta, nitapiga na kinubi, nitapiga zeze langu, kuimba wimbo mpya. Haleluya, tulia e moyo wangu, tulia katika Bwana, tulia e moyo wangu mbinguni pa Yesu. Nitapiga tarumbeta, nitapiga na kinubi, nitapiga zeze langu, kuimba wimbo mpya. Haleluya, tulia e moyo wangu, tulia katika Bwana, tulia e moyo wangu Tarumbeta, nitapiga na kinubi, nitapiga zeze langu kuimba wimbo mpya. Haleluya, tulia e moyo wangu,
Tulia katika
Bwana, tulia e moyo wangu, miguuni pa Yesu. Nitapiga
tarumbeta,
nitapiga na
kinubi,
nitapiga zeze langu kuimba wimbo mpya. Tulia e moyo wangu, tulia katika Bwana,
tulia e moyo
Mic check, mic check. One, two. Mic check. 1, 2.